Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi naitwa Alex Masalu Nyang'anyi, ni CHAID Facilitator wa Mkapa Foundation, na leo ndugu zangu nimeamua kutengeneza video ambayo itatusaidia sisi katika kutatua changamoto mbalimbali za namna ya kutumia mfumo tunazokumbana nazo, na naamini itapunguza baadhi ya changamoto tunazokumbana nazo. Na matumaini yangu kwamba wote ni wazima na mnashiriki katika ujenzi wa taifa, na Mungu awalinde, muendelee kuchapa kazi. Turudi moja kwa moja kwenye mfumo, na kama unavyoona kwenye dashboard hapo, mfumo wetu unasema CHAID Tool 5.2 Welcome Alex Nyang'anyi. Kisha kuna kipengele kimeandikwa questionnaire, kuna reports, upload na kuna kipengele kimeandikwa logout. Lakini ili kurahisisha mambo, ukiangalia mkono wako wa kulia juu kabisa kuna vitufe vitatu. Ukivibonyeza vile vitufe unapata uwezo wa kuweza kubadilisha lugha, na nimebadilisha lugha, nimeiweka kwenye lugha ya Kiswahili, na kama unavyoona sasa inasoma CHAID Tool 5.2, karibu Alex Nyang'anyi, maswali, taarifa, tuma taarifa, ondoka. Kabla ya yote, naomba niseme vitu vya muhimu. Unapoingia kwenye mfumo, ndugu yangu mpendwa, hakikisha kwamba mfumo wako unasoma 5.2 kwa sababu ndio mfumo unaotumika kwa sasa. Kama inasoma 5.1, manake huo mfumo hauruhusiwi kutumika, inabidi kuondoa kwenye simu na kutafuta mfumo mpya wa CHAID ambao utakuwa unasoma 5.2. Haya ndugu yangu, sasa twende moja kwa moja kwenye namna ya matumizi sahihi ya mfumo, na nitaanza kwa kuelezea vipengele vya muhimu. Kipengele cha kwanza ni maswali, kipengele cha pili taarifa, kipengele kingine kinaitwa tuma taarifa na kingine ondoka. Kama nilivyosema au tulivyosema au wakufunzi wengine walivyosema kwenye wakati wa mafunzo yenu, kama na kumbukumbu nzuri, tulisema kipengele cha maswali, hapa ndipo unapoenda kulikuta dodoso lako litakalokuwa linakusaidia wewe kukusanya taarifa. Nikisema dodoso nahisi kila mmoja anaelewa. Kisha kuna kipengele cha taarifa ambacho hicho kinabeba taarifa zako zote za kazi ambazo umeshazifanya hadi kufikia sasa. Alafu kuna kipengele cha tuma taarifa ambacho tulisema kama umeenda mahali ambapo network inasumbua, ile taarifa ukaituma lakini haikwenda, utakuja uikute imeseviwa hapo kwenye kipengele cha tuma taarifa. Ama kama ulikuwa una bando na ukafanya kazi ukashindwa, ukafika mwisho ukatuma haikwenda, utakuta ile taarifa imehifadhiwa kwenye kipengele chetu cha tatu cha tuma taarifa. Kwa hiyo utaingia kwenye kipengele cha tuma taarifa, utaituma tena. Kipengele cha ondoka manake kinakuruhusu wewe kuondoka kwenye mfumo ili baadaye uje utumie zile login details kuingia tena kwenye mfumo. Sishauri sana kubonyeza kipengele cha ondoka, kwa sababu ukiondoka alafu ukawa umepoteza zile password na username, tutaanza kutafutana tena. Haya ndugu zangu, sasa twende moja kwa moja kwenye kipengele cha maswali. Ukibonyeza kipengele cha maswali, unaona inakuletea aina ya ziara au shughuli za kila siku, ambapo tuna ziara ya kaya, tuna vikao na makutaniko, tuna huduma za mkoba. Nikianza na ziara za kaya, ni zile ziara ambazo tunaenda kutembelea familia au kutembelea kwenye nyumba, kutembelea kwenye nyumba au kutembelea kwenye familia. Na kila mtu anaelewa maana ya kaya. Tunazitembelea zile kaya ambazo tunahitaji kuchukua taarifa zake. Kuna vikao au makutaniko, na hisi hapa tunaelewa tukisema vikao, tukisema makutaniko, maana yake mkusanyiko wa watu.
Kuna huduma za vikoba kwa wataalamu wa afya ngazi ya jamii, mtakuwa mnaelewa. Kuna kitu kinaitwa outreach, alafu kuna huku chini kuna rudi nyuma kwenye menu kuu. Ukiangalia kwa chini kabisa upande wa kushoto kwa chini kuna kitufe cheusi, alafu kina vidwara vidogo vyeupe na kimshale cha kwenda mbele. Ile ndio tunatumia kwenda mbele. Lakini ukiangalia upande wa kushoto kwako kwa juu kabisa utaona kuna kimshale kimetengenezwa pale. Kile kimshale tutakitumia kurudi nyuma. Haya, utachagua pale ziara ya kaya, kisha tutaenda mbele. Mfumo wako utahitaji GPS au location, kwa hiyo hakikisha wakati unaingia kwenye mfumo unakuwa umewasha location. Itaniuliza unahitaji kuendelea, nitabonyeza endelea, kisha italeta lengo la ziara kwenye nyumba hii. Kuna ziara ya kufuatilia, ziara ya dharura, ziara ya kawaida. Ziara ya kufuatilia maana yake ulishaenda ukasajili kaya, unaenda kwa mara ya pili kwa ajili ya ufuatiliaji. Ziara ya dharura maana yake umesikia kuna dharura, unaenda kwa ajili ya kuangalia ni nini kimetokea. Ziara ya kawaida, hizi ndio ziara zetu za kila siku, na hapa ndio sehemu tutapokuwa tunafanyia kazi sana kwenye ziara ya kawaida. Bonyeza ziara ya kawaida, kisha twende mbele. Kama unavyoona mimi ni admin, kwa nina majina ya watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali ambao wameshatuma taarifa zao. Lakini wewe cha msingi cha kuzingatia, mfumo wako inatakiwa kuletea rangi mbili, rangi ya machungwa na hiyo rangi nyingine. Kwenye rangi ya machungwa wameandika ongeza kaya mpya, na kwenye rangi nyingine wameandika rudi nyuma kwenye menu kuu. Sisi tunaongeza kaya mpya. Baada ya kubonyeza ongeza kaya mpya, itakuletea majina ya mitaa yako unafanyia kazi au mtaa wako unaofanyia kazi, au kwa wale walioko vijijini itakuletea jina la kijiji chako. Nimebonyeza Kiale, itaniuliza unataka kuendelea au gairi, nitabonyeza endelea, kisha itakuletea jina la mkuu wa kaya. Tunatumia mfano jina la mkuu wa kaya, tumeenda kwa kaya Bwana Ramadhani Saidi, tukamkuta Ramadhani Saidi ana mke pale anaitwa Asha Bakari, alafu ana mtoto mmoja. Kwa hiyo utabonyeza kitufe cha kwenda mbele kama inavyoonekana, kisha itakuuliza namba ya nyumba. Kwenye namba ya nyumba hapa tuwe makini kidogo. Kwenye namba ya nyumba tarakimu zinatakiwa ziwe 4. Kwa hiyo kwa kaya yangu ya kwanza na usajili itakuwa na 0001. Kwa kaya ya pili itakuwa ni 0002. Kaya ya tatu itakuwa ni 0003. Kaya ya 10 itakuwa ni 0010. Kaya ya 22 itakuwa ni 0022. Kwa hiyo utakuwa unaandika kwa namna hiyo. Kisha tutabonyeza kitufe cha kwenda mbele, jina la mhojiwa. Tuseme tumeenda kwenye familia ya Bwana Ramadhani, lakini tukamkuta bibie pale anaitwa Asha Bakari, ndio mama mwenye nyumba na ndiye tunayemhoji. Tutaandika Asha Bakari, kisha tutabonyeza kitufe cha kwenda mbele. Jinsia ya mhojiwa ni mwanamke tunamhoji, tutabonyeza kitufe cha kwenda mbele. Umri wa mhojiwa tuseme ni miaka 33, kisha tutabonyeza kwenda mbele. Chagua hali ya mahusiano, ameolewa, tutachagua kwenda mbele. Idadi ya wanakaya, tuna mwanaume mmoja na wanawake wawili, kwa tafsiri ya kwamba tuna mzee mwenye nyumba, tuna mama, kisha tuna binti ambaye yuko pale ambaye ni mtoto wao, ana umri miaka 12. Tutaenda mbele. Je, kaya ina watu wafuatao wangapi? Tuseme tumeenda kwenye kaya ya Bwana Ramadhani, tumekuta mama ni mjamzito. Kwa hiyo tutaweka mjamzito mmoja, anayenyonyesha 0. Mtoto mwenye umri chini ya miaka chini ya siku 28 utaweka 0. Kwa hiyo vipengele hivi utakuwa unavijaza kutokana na wale wanakaya wako wangapi. Kwa hiyo tuseme kwa mfano Bwana Ramadhani atakuwa na range kwenye wanaume zaidi ya miaka kwenye wanaume kati ya miaka 15 mpaka 49, kwa sababu ana miaka 38. Kwa hiyo tutamweka hapa mmoja mwanamke, Bibi Asha ana miaka 33, tutamweka hapa. Hivyo vipengele vingine kama vipo utaweka 0. Sasa kwa sababu ninafanya video isije kawa ndefu sana, Nesi, tumeelewana pale. Utakuwa unajaza idadi ya watu uliokuta, unajaza kwa jinsi ulivyokuta. Kwenye mtoto hapa tuseme mtoto ana miaka 12, kwa hiyo atakuwa kwenye wasichana kati ya miaka 10 na kuendelea moja. Baada ya hapo utaenda mbele. Nani alikuwepo kwenye kaya wakati wa ziara? Wakati ule ambao umeenda kufanya ziara, nani alikuwepo? Tuseme mhusika mkubwa ambaye ni baba mwenye mji Bwana Ramadhani hakuwepo, lakini umemkuta Bibi Asha yupo na ni mjamzito moja, alinyonyesha 0. Kwa vipengele utakuwa unavijaza, kwa kadri unavyoulizwa. Utakuwa unavijaza kwa kadri unavyoulizwa. Hakikisha unajaza ule wakuta. Tunasema Bwana Bakari, Bwana Ramadhani ambaye ndio mkuu wa kaya hatukumkuta. Kwa hiyo tutajaza kwa wale ambao tumewakuta. Tumemkuta mwanamke hapo sawa. Vipengele vingine kama hakuna utakuwa unajaza 0 0. Ninafanya hivi haraka kwa sababu video isije kawa ndefu, mwishowe mkaboreka bure, lakini kiuhalisia nadhani mmeelewa. Majina kamili ya mjamzito, Bibi Asha Bakari ni mjamzito. Asha Bakari utaandika pale Asha Bakari kama tulivyofundishana kwenye mafunzo ya namna ya kutumia CHAID. Umri wa mama mjamzito tunasema miaka 33. Namba ya simu tuweke mfano. Kisha tambua viashiria vya hatari kwa mama mjamzito kabla ya kuendelea. Hapa tuwe makini kidogo. Kama kuna viashiria vya hatari utavibonyeza vile viashiria vya hatari, na ukibonyeza kwenda mbele itakwambia tafadhali tuma kama hakuna viashiria vingine. Kama hakuna viashiria manake utakuwa unaendelea na dodoso, lakini kama kuna viashiria huwezi kuendelea kumhoji mama ambaye tayari ana viashiria vya hatari. Kwa hiyo utamchukua mama, utampeleka hospitali na utakibonyeza tuma, manake rufaa yako itakuwa imeenda moja kwa moja. Lakini hapa tuseme tumemkuta mama yuko salama na mzima, kwa hiyo hana viashiria vyovyote kati ya hivi. Tutaendelea. Chagua tarehe ya hedhi ya mwisho. Kama unavyoona imekuletea chagua tarehe ya hedhi ya mwisho. Kuna kimstari cheupe hapa, afu kuna chini futa. Futa tutatumia kama tumeweka tarehe na tumeikosea, utabonyeza futa na itafutika. Lakini kama hamna tatizo lolote, hamna haja ya kufuta, maana yake utachagua kwenye chagua tarehe, itakuletea kalenda, na kalenda yetu kama unavyoona ina vitufe vya kwenda mbele kama hiki kinachobonyeza hapa ni kitufe cha kwenda nyuma, alafu kimshale cha kwenda nyuma, alafu kuna kimshale cha kwenda mbele kama unavyoona. Kwa hiyo tuseme tarehe ya mwisho ya hedhi kwa huyu Bibi Asha ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tarehe 25, utaweka pale tarehe 25, utabonyeza tab tarehe 25. Kama unavyoona alama nyeusi imebonyeza tarehe 25, alafu utaweka sawa. Kwa hiyo itakuwa inasoma kwamba tarehe yake ya hedhi ya mwisho ni tarehe 25 mwezi wa 9 2021. Kisha tutabonyeza kwenda mbele. Umeshawahi kuhudhuria kliniki ya wajawazito? Atakwambia ndio. Ingiza tarehe alihudhuria kliniki ya wajawazito, hudhurio la kwanza, la pili, la tatu na hudhurio la nne. Inamaanisha kama ana mahudhurio manne utamwekea la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Lakini tuseme kwetu Bibi Asha ana hudhurio moja ambayo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo hapa tupo Novemba, ili tuweke mwezi wa 10 inabidi turudi nyuma Oktoba tarehe 25, tutabonyeza hapo tarehe 25 kama inavyoonekana, tutaweka sawa. Kwa hiyo inasoma kwamba hudhurio lake la kwanza ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 10 2021. Kama kuna hudhurio la pili utaweka, kama kuna la tatu utaweka, kama kuna la nne utaweka hudhurio. Tutabonyeza kwenda mbele, kisha itakuja mhamasishe mama mjamzito akiwa na mwenza au msaidizi kuhudhuria kliniki kama alivyopangiwa na kutoa elimu kuhusu ishara za hatari na hatua za kuchukua ikiwa kuna ishara yoyote ya hatari, lishe, maandalizi ya kujifungua, umuhimu. Kwa hiyo utakuwa unatoa hamasa na elimu akiwa na msaidizi wake au akiwa na mwenza wake. Baada ya hapo utaenda mbele, alafu utamuuliza ana watoto wangapi. Ana mtoto mmoja na ni mjamzito, anatarajia mtoto mwingine, kwa hiyo utabonyeza kwenye mtoto mmoja. Kisha miongoni mwa watoto ulionao una mtoto mwenye umri chini ya mwaka mmoja? Hapana, kwa sababu tumesema mtoto wao binti ana miaka 12. Utabonyeza hapana. Umewahi kutumia njia yoyote uzazi wa mpango? Atakwambia ndio. Tafadhali chagua njia ya uzazi wa mpango ambayo umewahi kutumia au unatumia kwa sasa. Na tuseme amechagua njia gani? Tuseme sindano. Njia za muda mrefu kama vipandikizi, uzazi wa mpango wa dharura, njia kwa utakuwa unatumia na utamsikiliza na atakwambia ni njia gani aliyochagua kwa ajili ya kuitumia na utaibonyeza kama hivyo. Kama ni vidonge utabonyeza vidonge, kama njia ya sindano utabonyeza sindano, kama ni njia za asili za kuhesabu kalenda basi utabonyeza kutokana na atakapokuwa amekujibu, kisha utabonyeza kwenda mbele. Muulize mama mjamzito, unamuuliza mama mjamzito kama atakuwa tayari kutumia afya ya uzazi au kuendelea kutumia afya ya uzazi baada ya kujifungua. Utamuuliza, atakwambia kama ni ndio atasema ndio, kama ni hapana atasema hapana. Kama ni ndio, ataingiza njia ya uzazi iliyochaguliwa, labda sasa hivi atatumia sindano, utaandika sindano, sindano, kisha tutaenda mbele. Tumefika hapa,